Shabiki wa Yanga Africans.
Ndio.
Na niambie.
Leo tunapiga magoli 5.
Matano. Nani na nani wataenda kuhakikisha hizo goli tano zinapatikana?
Fiston Mayele, Feitoto pamoja na mzee wa shuti, mzee wa mbali, mashuti mambali. Huyo si mwingine anaitwa Azizi Ki.
Hatari. Na mwingine?
Pamoja na beki wetu namba 11 wetu anaitwa Chizi, lakini mimi anaitwa Bernard Morrison. Huyu atawanyosha. Kwa hiyo nawaambia makoro waliko wajitambue. Kule wanaenda kupigwa zaidi ya goli 7. Mimi mwananchi kindaki kutoka Mbeya.
Hapo umefika saa ngapi?
Hapa nimefika saa 1 kamili.
Umetoka Mbeya lini na hapo umefika lini Dar es Salaam?
Nimetoka Mbeya jana. Nimeingia leo asubuhi saa 11. Nikaweka mzigo wangu kule ambako nimefikia, nikawa nakuja hapa. Nikasema ngoja nikaangalie timu ambayo imenijengea nyumba Songwe huko Mbeya.
Young Africans imekujengea nyumba?
Ndio.
Hiyo nyumba ilikuwa kwaje mpaka wakakujengea?
Nilitaja kikosi cha Yanga chote kuanzia golini hadi juu. Pamoja na kutabiri matokeo. Ilikuwa anacheza Yanga na Mbeya Kwanza. Nikasema goli la kwanza litatokea kwa njia ya adhabu.
Na ikawa kweli.
Na Saido alipiga, nikasema Saido atapiga mpira goalkeeper hataiona. Na kweli ikatokea hivyo. Nikasema goli la pili Fiston Mayele atafunga kwa kupitia assist kwa Feitoto. Ikatokea hivyo. Wakasema twende kwa tuonyeshe kiwanja chako. Nikaenda kuwaonyesha, ndio wakatoa hela na kununua tofali. Ndio wakawa wamenijengea nyumba hiyo. Nyumba ya vyumba 3 sebule ya 4.
Bana mtazamaji wa Mpenja TV, kumbe ushabiki wakati mwingine una faida. Mr hapa amejengewa nyumba na timu ya Young Africans na kitu ambacho anajivunia. Alitabiri tu mchezo akataja pia first 11 ya Young Africans ambayo ilicheza na Mbeya Kwanza, akajengewa nyumba. Ni nani alikujengea?
Engineer Hersi Said pamoja na washabiki wengine. Pamoja
Walikujengea. Hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo leo umefika mapema sana hapa.
Ndio.
Matarajio yako ni kwamba Yanga inakwenda kushinda magoli mangapi?
5, kwa sababu ile timu ni wamekuja na pick up kutoka Sudani, hawawezi kutufunga sisi.
Wamekuja na ndege. Wamefika
Wamekuja na pick up we.
Bana, wamekuja na ndege.
Wamekuja na pick up. Alafu kiangalia kiwanja chao wanachezea nje kwenye mchanga. Wakiwaleta hapa baba we wanakufa nyingi.
Yaani kule wanacheza kwenye mchanga, hapa wanakutana na nyasi tena origin.
Ndio.
Kwa hiyo wanakufa nyingi.
Wanakufa nyingi.
Hivi mapenzi ya Young Africans kuipenda, umesafiri kutoka Mbeya kuja hapa Dar es Salaam, umefika alfajiri. Nadhani hujapata pia hata muda wa kupumzika kwa sababu nimekuona tangu muda mrefu sana. Familia yako pengine nini inakuwa inasema?
Mimi familia yangu, wazazi au mke wangu? Mimi si, kwa sababu sina mke. Mke wangu nilimkamata na mtu ndani ugoni. Baada ya kufumaniwa na mtu mwanaume, nikawa nasema baby we mnono. Nikaamua kumpiga chini. Kwa sasa sina mwanamke.
Wewe ulienda kushangilia Yanga, wenzako wakaingia?
Hapana, nilitoka kwenye huduma ya uimbaji.
Unaimba? Ushawahi kutunga nyimbo ya Young Africans?
Ninazo.
Hebu tuimbie.
Unaimba hivi? Yanga yetu Yanga, funga makolo hao, hata wajibebe watapigwa goli 10. Fiston Mayele, funga makolo, magoli 2 paka wapotee. Eti wanajifanya wanaozo pesa, wamekataa kuchukua forward wao wamekiri, wamechoka, wameanza kudandia wachezaji.
Hii nyimbo ulitunga muda gani ama mwaka gani?
Nimetunga 2014.
Tangu 2014. Yaani hii nyimbo ipo kabatini ama umeshawahi kuitoa tayari?
Ipo kabatini.
Haujaitoa. Ndio maana sifahamu. Kwa hiyo tangu 2014 na una mipango ya kuiachia? Lini?
Kati ya mwezi huu.
Hebu tupe chorus.
Chorus yake. Tunakushukuru heri zaidi kwa kutuletea wachezaji wazuri. Tunakushukuru uongozi wa GSM kwa kutuletea viungo wazuri.
Bana, uko vizuri.
Mwisho huo tutakuwa mabingwa.
Uko vizuri.
Kweli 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 tutashinda yote. Tunachukua makombe, Mpaka mara tano, mpaka washangaye hao makorona timu zingine.
Sawa. Tuambie, kila shabiki tunajua anapenda sana staili ya Fiston Kalala Mayele kwa namna anavyoshangilia. Tuonyeshe nayo pia ukitetema.
Mimi kutetema naweza, isipokuwa sio vizuri mkono huu.
Hivyo hivyo.
Mayele anafanya hivi. Kwanza anafanya hivi.
Uko vizuri. Mtazamaji wa Mpenja TV, hujaniambia unaitwa?
Naitwa Shukrani Simchimba kutoka Mbeya.
Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Shukrani Simchimba kutoka Mbeya, shabiki wa Young Africans ambaye alizawadiwa nyumba kutoka kwa Rais Engineer Hersi kule mkoani Mbeya. Amefika mapema sana, mwenyewe anakuambia tangu alfajiri ametoka Mbeya amefika Dar es Salaam, hajapumzika. Ameunganisha moja kwa moja mpaka uwanjani hapa kushuhudia Young Africans ikienda kumenyana vilivyo na Zalan FC majira yale ya saa 10. Tunahesabu tu sekunde chache na dakika chache kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Umeona pia kwa namna ambavyo ametetema. Nikwambie tu Mpenja TV bado tuko sana hapa, lakini nazo taarifa nzuri kutoka kwa Johnson Traders, wanauza vifaa bora vya ujenzi. Wanapatikana pale Buguruni Chama mkabala kabisa na kile kituo. Nenda ukajipatia vifaa vyako kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Utakuwa umetisha sana. Mpenja TV tuko sana hapa leo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.